Rais wa Brazil ametangaza siku 3 za maombolezo kufuatia kifo cha gwiji wa soka wa Brazil Pele. Pele ambaye atazikwa Jumatatu ijayo alikuwa na umri wa miaka 82 na alikuwa akiugua saratani ya utumbo. Katika taarifa yake, klabu ya awali ya Pele Santos ilisema hafla ya mazishi itaandaliwa katika uwanja Urbano Caldeira mjini Vila Belmiro. Mwili huo utaondolewa kutoka hospitali ya Albert Einstein na kupelekwa hadi katika uwanja huo Jumatatu alfajiri. Hafla hiyo itaendelea au shughuli hiyo itaendelea hadi saa 4 asubuhi siku ya Jumanne, kisha mwili wake utapelekwa kupitia katika mitaa ya Santos kabla ya kuelekezwa kwa mtaa wa Sao Paulo kwa sababu au kwa ajili ya mazishi.
Risala za rambirambi zinaendelea kumiminika kufuatia kifo cha gwiji wa soka wa Brazil Pele. Ofisi ya rais wa Brazil Jair Bolsonaro, ambaye anaondoka madarakani Jumapili hii baada ya miaka 4 madarakani, ilisema katika taarifa kwamba Pele alikuwa raia na mzalendo mkubwa aliyeletea Brazil sifa popote alikokwenda. Mrithi wa Bolsonaro, rais mteule Luiz Inacio Lula da Silva, alisema kuwa Wabrazil wachache wameiletea nchi hiyo sifa kama Pele alivyofanya. Rais William Ruto alimsifu Pele kama mwanasoka bora duniani ambaye aliwatia vijana motisha. Nyota huyo wa kandanda wa Brazil anayetambulika kama mchezaji bora wa muda wote na mshindi mara tatu wa kombe la dunia.
Pele at his peak was something to behold. He was made for football, and many said football was made for him.
Alifariki dunia jana jioni akiwa na umri wa miaka 82 kwa mujibu wa hospitali ya Albert Einstein ya Sao Paulo ambako Pele alikuwa akipatiwa matibabu. Aliaga dunia kutokana na matatizo ya viungo vya mwili wake yaliyotokana na saratani ya utumbo.
Now, I thank God I complete my trophy home. I have everything. Okay? Thank you very much.
Pele anasifiwa kwa kufunga jumla ya mabao 1281 katika mechi 1363 alizocheza katika kipindi cha miaka 21, yakiwemo mabao 77 katika mechi 92 za kimataifa. Pele ndiye mchezaji pekee aliyeshinda kombe la dunia mara tatu baada ya kunyakua taji hiyo miaka 1958, mwaka 1962 na mwaka 1970, na baadaye akatangazwa kuwa mchezaji bora wa karne wa FIFA mwaka 2000.